Tumesajili vijana, sio wazee. Kuna wazee wameenda kustaafu kule. Kwa hiyo sisi tumeleta vijana ambao watawakimbiza pale vibelenge, kwa hiyo wajiandae kutema nyongo.
Jumanne Kyando, Simba kutoka Bukoba. Najisikia vizuri kwa sababu ninajua hii damu inaenda kusaidia wale wenzetu wenye uhitaji wengi ambao wanakuwa na mahitaji ya damu afu wanakuwa hawana mtu wa kuwachangia. Na hii ilikuwa ni kampeni yetu sisi wana kama mashabiki wa Simba kuja kuchangia kila mwaka siku ya Simba Day tunakuja kuchangia damu. Ni muhimu sana kwa sababu tunaruhusiwa kuchangia kila baada ya miezi mitatu. Na wahimiza na watu wengine wanakuja kuchangia. Mtu kama umechangia na bado unakuwa na afya nzuri, unahimizwa kuja kuchangia.
Abedi Mkosa Mnyombo, mwenyekiti wa tawi la Simba la Tandale. Shukuru kwa kuwa wadau wameona umuhimu wa kuchangia damu. Wameona umuhimu wa kuchangia damu, na kwa sababu katika swala la damu kuna faida nyingi. Utamsaidia mtu ambaye ana mahitaji ya damu, vile vile wewe kiafya, wewe mwenyewe kiafya unakuwa na kazi ya kurekebisha mwili wako. Maana kuna wakati fulani damu ikizidi nayo inakuwa ni madhara mwilini. Kwa hivyo unapotoa damu moja unarekebisha afya yako, unaiweka vizuri. Mimi naamini kwamba tarehe 3 kule kwa Mkapa kutajaa utaratibu, kwa sababu sisi wenyewe hapa tunajiandaa namna ya kuondoka. Kwa hiyo tarehe 2 jioni saa 10 tutapita humu na ving'ola vyetu, watatuelewa kwamba sisi ni nani na tutafika kwa Mkapa.
Na vipi tarehe 8 mtatoboa sasa?
Tarehe 8 hiyo iko wazi. Sisi tuwampelekea wazee, sisi kwetu tunaleta vijana. Kwa hivi shida iliyobaki ni vijana wamzungushe chama kule alikokimbilia na dube wake, alafu aone utamu unavyokuja kukolea.
Jina naitwa Bosco Majombe, mwenyekiti wa tawi la Simba Makete. Wanayetaka kwenda mchango ni 70,000 kwenda na kurudi. Kitoa 70,000 kwenda na kurudi, kila kitu utakipata kwenye gari. Tumeandaa utaratibu huo kwamba mtu asiwe na gharama zingine za kuongeza, na safari hii sio ya kulala. Tunaenda tunasherekea, tukishamaliza matukio pale tunageuza kurudi. Kwa hiyo kama kuna mfanyakazi ambaye anasema kwamba mimi sitaweza kwenda, ajiandae kwenda, kwa sababu Jumatatu atakuwa kazini. Tutaondoka Ijumaa jioni, Jumamosi tutakuwa kule, Jumamosi hiyo hiyo tunaondoka, na Jumapili tutakuwa hapa, Jumatatu naingia kazini. Kwa hiyo ni safari ambayo iko safi kabisa kwa kila mtu.
Labda wape salamu watani wako wa jadi kuelekea msimu wa ligi mwaka huu.
Msimu unaokuja kwa kweli wajiandae, kwa sababu tumejipanga vya kutosha. Tumesajili vijana, sio wazee. Kuna wazee wameenda kustaafu kule. Kwa hiyo sisi tumeleta vijana ambao watawakimbiza pale vibelenge, kwa hiyo wajiandae kutema nyongo.
Unaona kwenye jezi yao wameshaweka na 5.
Washamba, tuseme ni ushamba tu ndio unaowatesa. Sisi tushawahi kuwapiga 6, 5 bila. Sasa sembuse 5-1, kwa 5 bila, 6 bila. Kwa wao ni washamba tu, hivi vitu hawajazoea. Sisi tumepiga nyingi 8, 7. Kwa wao ni washamba, hawajazoea hivi vitu.
Unazungumziaje uzi wa Simba na Yanga?
Uko vizuri, wa Simba uko vizuri, lakini wao wenzetu wale wameamua kutengeneza vitenge, ni sare zile za kwaya na nini, lakini sisi pale tuko na uzi wa maana, uzi wa mtoko.
Festo Amos Maenge ni mratibu wa shughuli za damu salama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Makonda Consolata.
Unaweza ukatuambia nini hasa kwa wananchi wanapopata jumbe za kwamba washiriki kwenye zoezi la uchangiaji wa damu?
Kikweli nishukuru kwa sababu mwitikio ni mkubwa kidogo, na hasa tukifananisha hii siku ya leo, siku ya wanasimba au wiki ya Simba, kwa unaona mwitikio umekuwa ni mkubwa. Kwa rai yangu kwa wananchi wengine ni kwamba wajitokeze kuweza kuchangia damu na kuokoa maisha ya wahitaji. Kwa kumekuwa na sintofahamu ya hapa na pale, watu ambao hawajui kuchangia damu utapata madhara au vitu kama hivyo, lakini ni kwamba wanaweza wakaja hapa wakapata elimu mbalimbali na masuala ya usalama wa damu zao. Kwa rai yangu ni kwamba waje wapate elimu na wakati huo wataweza kuchangia damu, kwa sababu ni zoezi salama kabisa, halina madhara yoyote kiafya.
Na pengine kwa ufupi sana, faida za kuchangia damu ni zipi?
Faida za kuchangia damu ni nyingi. Kwanza kiafya, japo faida kubwa ni yule ambaye unakwenda kuokoa maisha. Kwa maana hiyo lile ni Tendo la kishujaa, unaenda kuokoa maisha ya mtu mwingine ambaye anahitaji. Kwa unakuta faida zingine kimwili na kiafya, mtu anayechangia damu mara kwa mara anajiondoa kwenye ile tunaita tuseme ni risi au tuseme kwa Kiswahili labda ni ile hatari ya kupata magonjwa ya shambulio la moyo kwa sababu ya mrundikano wa madini chuma mengi kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo ni faida kubwa pia kiafya, na faida nyingine ni kwamba huyu aliyechangia damu ataweza kupata majibu yake ambayo hatatoa gharama yoyote, ni free. Kwa anaweza akaangaliwa virusi vya ukimwi, anaweza akaangaliwa homa ya ini, anaweza akaangaliwa na maradhi mengine ambayo yanaenezwa kwa njia ya damu.
Wito wako kwa jamii?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba wajitokeze, waone kuwa hili ni kweli ni jukumu la kila mmoja kuwa waweze kuchangia damu kuweza kuokoa wahitaji wetu ambao tuko nao mahospitalini, ambao ni ndugu zetu, mama zetu, dada zetu, kodi makundi mengi ambao wanahitaji kuweza kuongezewa damu au wanahitaji kuweza kupata hii tiba ya kuongezewa damu.